Haijaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa mtumishi wa Mungu Baba Askofu mstaafu Dr. Erasto N. Kweka ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba na tukiwa tumesimama, tuseme maneno yanayofuata.
Historia fupi ya maisha ya hayati Baba Askofu mstaafu Dr. Erasto Ngatara Kweka ambayo inasomwa siku hii ya mazishi yake ya leo tarehe 6. Nikiri kwa kusema kwamba ninachosoma hapa ni sehemu ndogo sana ya historia ya huyu baba. Hiyo historia ya huyu baba ukisema ni kuisoma siku nzima hutaimaliza. Ni kiongozi ambaye amekuwa institutional memory ya kanisa, na kichwa chake kilikuwa na mambo mengi mno ya miongozo na ushauri katika uongozi wa kanisa letu. Kwa hiyo historia hii fupi katika Vitabu vyenu inapatikana ukurasa wa 37 mpaka ukurasa wa 46. Kwa hiyo nitasoma kwa kifupi. Baba Askofu Dr. Erasto Kweka alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1934 katika kijiji cha Mamba Uswaa, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 8 wa familia ya Baba Ngatara Kweka na Mama Ndeshimunu Muro Ulomi. Na mama yake alikuwa ni mkulima na mfanyabiashara ndogo ndogo, wakati baba yake alikuwa ni fundi ujenzi ambaye tunaambiwa kwamba alishiriki katika ujenzi wa reli ya hapa Moshi. Askofu Dr. Erasto Kweka alianza mafunzo ya ubatizo mwaka 1945 na kubatizwa tarehe 27 Oktoba 1946 katika usharika wa Masama, baada ya kuamua kujiunga na mafundisho ya ubatizo akitoka katika familia ambayo haikuwa imefikiwa na dini ya Kikristo. Baba Askofu Kweka alifunga ndoa takatifu na Bibi Shichana Isaria Yona Makiao tarehe 16 Disemba mwaka 1962 katika usharika huu wa Uswaa. Ndoa yao ilifungwa na Mchungaji Christian Kileo aliyekuwa mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Magharibi wakati huo na kudhaminiwa na Mchungaji Sariandumi Swai na Mama Paulina Zebedayo Swai. Katika ndoa yao wamejaliwa watoto 6, kati ya hao watatu ni wa kiume na watatu ni wa kike. Elimu ya Baba Askofu Erasto Kweka. Askofu Dr. Erasto Kweka alianza shule ya awali Bush School iliyomilikiwa na wamisionari mwaka 1940, na hapo alisoma kwa muda wa miaka 4, na kipindi hicho alipendwa sana na walimu wake kutokana na uwezo wake mkubwa wa uongozi aliouonyesha akiwa angali mdogo. Wazazi wake walipendelea mtoto wao asome shule ya msingi ya kanisa, hivyo walisitisha kumwandikisha katika shule ya serikali kwa kuwa kulikuwa na mpango wa kujenga shule ya msingi itakayomilikiwa na wamisionari. Lakini baada ya kusubiri kwa miaka miwili, shule hiyo ya wamisionari ikawa bado haijajenga, na yeye akiwa bado anasubiri, ikabidi wazazi wamwandikishe katika shule ya serikali ya Mkwalembwe Native Authority mwaka 1946, ambako alisoma hadi mwaka 1952. Na tunaambiwa mama yake na dada yake Paulina Zebedayo Swai walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa anaendelea na shule. Mwaka 1953 hadi 54 alisoma Nkwarongo Lutheran Middle School kabla ya kujiunga na chuo cha ualimu Marangu mwaka wa 1955 na kutunukiwa cheti cha ualimu daraja la pili. Mwaka wa 1957 hadi 58 alisoma kozi maalum ya kilimo katika chuo cha kilimo Tengeru, na mwaka 1960 hadi 64 alisoma katika chuo cha theolojia Makumira ambako alitunukiwa cheti cha theolojia. Naye alibarikiwa kuwa mchungaji mwaka wa 1965. Mwaka 1969 alisoma chuo cha mafunzo ya uongozi kwa chuo cha siasa Kivukoni na kutunukiwa cheti. Huko alifundishwa masuala ya siasa ya ujamaa, uchumi, historia, sosiolojia, uongozi wa umma, na mkuu wa dayosisi kwa wakati huo Askofu Dr. Stefano Moshi alimteua kwenda kusoma kozi hii ili kusaidia uongozi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini kufahamu kwa undani mifumo na sera za serikali, mifumo ya uongozi na sera za serikali, hususan sera ya ujamaa na kujitegemea ambayo ilikuwepo kwa wakati ule. Na mwaka 1970 hadi 71 alisoma chuo kikuu cha Northwestern Lutheran Theological Seminary kilichoko Marekani na kutunukiwa shahada ya uzamili, yani Masters of Divinity. Mwaka wa 1972 hadi 73 alisoma chuo kikuu cha Luther Theological Seminary kilichoko Minnesota, Marekani na kutunukiwa shahada ya uzamili, yani Masters of Sacred Theology, na andiko lake katika uzamili lilikuwa juu ya uhusiano wa kanisa na serikali ya Tanzania, The Church and State in Tanzania. Utumishi wa Baba Askofu Kweka. Mwaka 1957 hadi 58 alikuwa mwalimu wa shule ya mchanganyiko Masama, na mwaka 1959 alienda kuwa mwalimu wa shule ya kati ya Nkwarungo Middle School ambako alitumika kwa mwaka mmoja tu na kisha akaletewa wito wa kujiunga kusoma theolojia. Alianza huduma ya uchungaji katika usharika wa Uraa mwaka 1965 hadi 67, na katika kipindi hicho alihudumu kama msaidizi wa mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Magharibi. Kuanzia mwaka wa 67 hadi 68 alikuwa mchungaji wa usharika wa Machame Nkwarungo, na mwaka 69 alitumwa kuwa chaplain katika chuo cha ualimu Marangu na shule ya wasichana Ashira. Hatimaye alienda masomoni nje ya nchi. Katika mkutano mkuu wa dayosisi uliofanyika tarehe 9 hadi 11 Juni mwaka wa 73, muda mfupi tu baada ya yeye kurejea kutoka masomoni Marekani, mkutano mkuu ulimchagua kuwa msaidizi wa askofu wa dayosisi ya Kaskazini, wadhifa aliyoutumikia hadi mwaka 1976. Tarehe 5 Septemba mwaka wa 1976, kikao cha halmashauri kuu ya dayosisi ya Kaskazini kilimchagua kuwa askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, kuchukua nafasi iliyokuwa wazi baada ya kifo cha Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi mwezi wa 8 mwaka wa 1976. Alisimikwa rasmi tarehe 25 Septemba mwaka wa 1977 kuwa mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini, wadhifa ambao aliutumikia kwa uaminifu hadi alipostaafu kwa heshima mwaka wa 2004. Katika maisha ya utumishi wa Baba Askofu Kweka alihudumu na kutumikia katika maeneo na taasisi mbalimbali ambazo kwa historia hii fupi hatuwezi kuzitaja zote. Mchango wa Baba Askofu katika kanisa na jamii. Baba Askofu Kweka amekuwa kiongozi mahiri wa dayosisi hii akiwa askofu na mkuu wa dayosisi, na pia amewahi kukaimu pia nafasi ya mkuu wa kanisa. Amekuwa mstari wa mbele katika jitihada za kuleta usawa wa kijinsia kwa kuwajumuisha wanawake katika huduma ya kichungaji, na kwa sasa hivi dayosisi hii ina wanawake takriban kati ya 70 na 80 ambao ni wachungaji wa kike, na inatokana na jitihada zake. Lakini pia hata kwa upande wa kanisa kuu, kanisa la KKKT, tumeendelea kuona idadi kubwa ya wachungaji wa kike katika kanisa. Baba Askofu Kweka pia alileta huduma, alichangia kwenye kuingiza huduma ya watawa ndani ya kanisa. Huduma hii ya watawa haikuwa sehemu ya taratibu za kanisa, lakini Baba Askofu Kweka kwa jitihada zake alianzisha kituo cha ushirika wa neema ambacho kinatoa masista kwa sasa hivi. Amekuwa mhimizaji wa maneno na matendo wa uwakili wa Kikristo unaowezesha msharika mmoja mmoja, dayosisi na kanisa kwa ujumla kujitegemea.
Akiweka mkazo sana katika swala la ahadi yangu kwa Bwana. Baba Askofu amehusika kwenye kuasisi miradi mbalimbali, mradi wa maji safi na salama unaojulikana kama Uroki Bomang'ombe, alikuwa mwanzilishi wake, mradi ambao ulileta sifa kubwa katika nchi yetu kwa jinsi ulivyosimamiwa vizuri na kuwa na ubia kati ya kanisa na serikali. Mradi huu ndio uliozaa miradi mingine ya maji yenye ubia wa serikali na kanisa. Mradi huu ulikuwa umefadhiliwa na serikali ya Ujerumani. Aliendesha huduma za elimu kuanzia elimu ya awali, mifumo ya Montessori, misingi na sekondari pamoja na vyuo. Na leo hivi diocese ina vyuo vipatavyo 9, sekondari zaidi ya 13 na shule za msingi zipatazo 9. Amejihusisha pia na miradi mingine inayogusa jamii, mfano mradi wa Heifer uliokuwa ni mradi wa ng'ombe ulichochea, ambao ulikuwa kichocheo kwa familia nyingi kuwa na mifugo kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Baba Askofu Kweka amekuwa pia mwanzilishi wa taasisi za fedha ELCT SACCOS, ambayo kwa sasa ni chama cha kuweka na kukopa, kina mtaji wa zaidi ya bilioni 24 na wanachama wapatao 15,500. Lakini ni mwasisi pia wa benki yetu ya uchumi ambayo ina matawi katika mkoa huu na siku za karibuni iko mbioni kujiimarisha iweze kuwa na matawi katika maeneo mengine. Aliendeleza na kuimarisha mifumo ya utawala bora ndani ya kanisa, lakini pia alisaidia kuanzishwa kwa kituo cha ushirika wa Neema ambacho nimekitaja awali, ambacho ndio kinatumika katika kufundisha na kuandaa watawa wa kike, na pia alihusika kuanzisha kituo cha udiakonia cha Faraja kinachotumika kwa ajili ya wadiakonia wanaume. Lakini pia Baba Askofu alianzisha kituo cha kufundisha wanawake maendeleo ya nyumbani, kituo kinachojulikana kama Angaza Women Center ambacho kiko katika wilaya ya Siha. Hivyo ni baadhi ya vituo vichache tu ambavyo aliviasisi Mheshimiwa Baba Askofu. Alikuwa mstari wa mbele kuendeleza na kuimarisha mahusiano ya makundi mbalimbali ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Alifanya kazi kubwa sana kwenye kueneza Injili na kuendeleza huduma ya kijamii katika misioni. Na katika huduma ya misioni, moja ya jambo lililokumbukwa sana ni kitendo cha yeye Baba Askofu Kweka kuelekeza zawadi alizopewa wakati alipostaafu. Zawadi zake zote alizielekeza kwa ajili ya kuendeleza huduma ya misioni katika misioni ya Mpanda. Na tunashukuru Mungu misioni ile imeshakamilika. Sasa kuna diocese ambayo inaendesha utumishi kule kusini. Baba Askofu Kweka alikuwa akisumbuliwa na tatizo la shinikizo la damu kwa muda mrefu ambalo amekuwa akilitawala, na ametibiwa katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini mnamo tarehe 7 Novemba mwaka huu wa 2023 akiwa nyumbani kwake, hali ilibadilika ghafla, akapelekwa hospitali ya rufaa ya KCMC, na baada ya matibabu ya kina kwenye hospitali ile walimpa rufaa ya kwenda kwenye hospitali ya Muhimbili, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, kwa matibabu ya zaidi. Baba Askofu Kweka akiwa anapata matibabu katika hospitali ya Muhimbili, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, siku ya Jumamosi tarehe 25 Novemba mnamo saa 4 asubuhi, Baba Askofu Kweka alitwaliwa kwenda mbinguni akiwa na umri wa miaka 89. Na hayati Baba Askofu kwa sasa ameacha mama mjane, watoto wanne, mmoja wa kiume na watatu wa kike, na pia ameacha wajukuu 13. Wasifu wa Baba Askofu Kweka ni mrefu. Baba Askofu Kweka amekuwa kiongozi mahiri mwenye uwezo na maono. Baba Askofu Kweka amekuwa mtu mwenye msimamo thabiti katika ukweli, hata katika msimamo huo, hata kama msimamo huo ungetishia maisha yake ya usalama, lakini alikuwa na ujasiri mkubwa. Dr. Askofu Kweka alikuwa mtu mwenye kupenda amani na msuluhishi wa migogoro mbalimbali. Baba Askofu Kweka alikuwa ni mtu mwenye upendo, mwenye kujali, na alikuwa pia mwepesi sana wa kusamehe. Alikuwa ni baba aliyeipenda sana familia yake. Na Baba Askofu Kweka alipenda sana kusoma vitabu na kutunza kumbukumbu na kuandika, na hata siku zake za mwisho alikuwa anakamilisha kitabu alichoandika kinachoeleza kuhusu historia ya vituo vya diocese. Kitabu hiki siku nne, si wiki moja kabla ya kupata shida ya afya tulikuwa naye pamoja, kilikuwa kinakaribia kukamilika na alikuwa anamaliza kuandika chapter moja inayohusu maisha yake ili kitabu hicho kiweze kuchapishwa, lakini akapatwa na tatizo la afya. Lakini naamini hiyo chapter moja ya historia yake tutaipata tuweze kukamilisha kitabu hiki kiweze kutumika katika kanisa na vituo mbalimbali. Tunapenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa maisha ya mtumishi wake Baba Askofu Dr. Erasto Kweka. Tunashukuru sana familia yake, hususan mke na watoto, kwa kumsaidia katika utumishi wake katika diocese, kanisa na jamii kwa ujumla. Tunawashukuru madaktari na wauguzi na wataalamu wengine wote waliomhudumia katika kipindi cha uhai wake na hata kipindi hiki alichopata shida kubwa ya afya. Tunaushukuru uongozi wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa jinsi walivyojitoa kwa moyo na upendo na undugu wa Kristo kumhudumia kiroho na kimwili akiwa hospitali Muhimbili, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, lakini pia na kuifariji familia tangu kifo kilipotokea. Lakini dayosisi ya Mashariki na Pwani chini ya uongozi wa Baba Alex Malasusa walihusika kikamilifu kuratibu ibada ya kuaga mwili wake kule Dar es Salaam katika kanisa la Azania Front, pamoja na kuusindikiza mwili wake wakaja nao mpaka Moshi. Tunawashukuru viongozi wa kanisa, jamii na watu wote walioshirikiana na familia na dayosisi katika kuuguza, katika kutoa faraja wakati wote wa msiba, na hata wote mlioweza kuhudhuria katika ibada hii ya kumuaga Baba Erasto Kweka aliyehudumu katika kanisa na dayosisi hii ya Kaskazini. Nilichoona leo katika jumuiko letu tulilo nalo hapa linaashiria umoja wa kanisa letu la KKKT na linaashiria mahusiano yetu mazuri tulionayo kati ya kanisa na serikali na madhehebu mengine mbalimbali. Yote haya yamedhihirika leo, lakini Baba Askofu Kweka ana mchango mkubwa wa haya tunayoyaona leo. Na neno linasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake. Bwana Yesu asifiwe sana.